Now let's get to another matter here that pertains to persons living with disability. And Juliet Ruwa, the County Coordinator of National Council for Persons Living with Disability, acknowledged the number of people living with disability in Mombasa County is at a steady rise. She spoke at an event meant to aid the disabled with practical tools such as wheelchairs, portable potties, and according to her, this should be the cause of a concern to every resident in the county. Nonetheless, she is also asking people living with the disabled to accord them the treatment they deserve in regards of their education and their health. Clifford Mark reports.
70 watoto peke yake wa cerebral palsy.
Speaking at the event, Juliet Ruwa, who's the Mombasa County Coordinator and a member of the Disability Council in the country, says that the cause of high number of people with disability in Mombasa County is yet to be determined.
Tulifanya takwimu mwezi wa 10 na tukapata kuna karibu 3,270 watoto chini ya miaka 24 peke yao ambao ni walemavu. Hizo ni namba kubwa sana, kumaanisha kwamba aidha kuna utekelevu fulani katika upande wa kuzaliwa ama pengine malisho yetu, pengine tunakula vibaya, ndio maana hii mambo ya ulemavu inazidi kukithiri upande huo wa Mombasa. Kwa hivyo tunataka at least tuhamasishe watu.
She also urged parents to introduce their disabled children to exercises in order to keep them fit and hopefully function like normal children.
Kwa hivyo tunataka at least tuhamasishe watu, hata kama walemavu wamezaliwa namba ziko juu ndio, lakini tuweze kupeleka watoto mazoezi ili tuweze kupunguza kile kiwango cha ulemavu. Maanake unaweza kuwa umezaliwa na ulemavu, lakini kupitia mazoezi, kupitia surgery, ukawa ukaendelea tu na maisha yako vizuri, ukaendelea ukawa kutoka kwa mlemavu kuwa mtu yule ambao tunaita watu wetu wa kawaida.
She added that the government and some organizations provide social assistance to the disabled, and this can be means to earn a living.
Katika serikali hii imeweza kupatia watu misaada, especially through the cash transfers. Tunapeana cash transfer for persons with severe disability ambao tunapatia 2,000, na katika serikali hii yetu tunapatia baada ya miezi miwili ambako mtu anapata 4,000. Hizi tunapeana kupitia kwa mabanka. Mombasa tuko na kama ya 723 walemavu ambao wanapokea hizi pesa. Pia tumesaidika kwamba tuko na wafadhili ambao kwa UNICEF wameweza kuongezea wale katika hiyo elfu mia saba wameweza kupata 4,000 zaidi zile ambazo serikali wanatoa. Pia Mombasa Cement wameweza kusponsor about 4,000 persons with disabilities katika Mombasa hii.
Teresa Wambui, who is the founder of the organization, stressed that the children are suffering from a shortage of medicines and this prevents them from carrying out their daily activity.
Watoto wetu wana mahitaji mengi sana ya kutumia madawa. Kuna madawa wanatumia kama wale watu wa HIV hawawezi, they can't do without them. Unaona, kuna dawa zinaitwa Tegretol ambayo wanapatiwa na ambao tunawaita psychiatrist, wanawapatia ili waweze kulala na kutulia mawazo, maana tayari cerebral palsy ni damage of the brain ambayo waliugua wakati walikuwa wanazaliwa, so walizaliwa nayo, wakati mwingine ni magonjwa ambayo yanawapata, na kama serikali haitakuja kutusaidia hawa watoto itakuwa ni ngumu.
Mary Wangui, the head teacher at Tom Mboya School for the Disabled Children, has praised Mombasa County for the support it provides, believing that the children are able to study up to university level if they get the help needed.
And I have seen the government, the county government of Mombasa, through our governor, I've seen support, a lot of support, especially to the school, where I have seen some workers being paid by the county government. I have seen that with the support to these children with special needs, specifically with the cerebral palsy, these children can go to high school.
Cliff Mark, Boss TV.